Unaangalia Sabikha TV Online, pamoja katika kheri.
Kwa majina naitwa Amina Ali Abdalla, ni mwanafunzi wa Madrasa Darul Mustafa. Leo tulikuwa na shughuli yetu ya kumsifu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, imekwenda vizuri. Tunawashukuru wageni wetu kwa kuhudhuria na kushirikiana nasi kwa pamoja. Kikao hichi hakina shaka, hakina madhara na si haramu. Ni kiswahili kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Mtume mwenyewe alivyosema, man salla alayya salatan wahida, mwenye kuniswalia mimi swala moja, salla alayhi ashara marati, anamswalia yeye Mtume mara 10. Pia ni amri ya Mwenyezi Mungu, aya imesema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi, hakika ya Mwenyezi Mungu na mtume na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya na hadithi za Mtume, kikao hichi, vikao hivi havina madhara, havina uharamu. Mashaallah, ni hivyo.
Tuliona mkifurahi, mkicheza na kuimba kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii yote ni furaha kwa ajili ya kufanya jambo hili ndio sawa. Pengine wageni ambao wamefika hapa ni kutoka sehemu mbalimbali sana. Umejifunza nini kutoka kwa wageni ambao wametoka sehemu mbalimbali?
Naam, tumejifunza vitu vingi kama vile upendo, ushirikiano. Naam, kama hivyo tumepata faida ya kusafisha nyoyo, maneno mazuri ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Naam.
Wito wako sasa ni upi kwa kina mama pamoja na wakina dada ambao hawapati nafasi kwenda madrasa? Kuna baadhi ya wanaume zao wanawakataza kwenda madrasa, lakini pia hawafahamu kwamba kwenda madrasa ni kujifunza zaidi na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kina zaidi. Je, unatoa wito gani sasa kwa wale ambao hawajapata nafasi kufika katika viwanja hivi vya Darul Mustafa katika shughuli ambayo ilikuwa imepamba ikapambika na viongozi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali?
Naam, yani kiufupi kwamba jambo hili, jambo la ilmu linahitaji kujibidisha, na nahusia nawaomba, yani labda wale waume wanaokataza watu wao kwenda madrasa waende madrasa ili wapate kujua umuhimu wa mambo haya. Ni faradhi kama ilivyo faradhi zingine, ni kama vile Mtume, maanake huwezi kufanya jambo kwa ufanisi bila elimu, na jambo la kwanza alofundishwa Mtume ni elimu. Pale alipokutwa katika pango la Jabal Hira, akaambiwa iqra, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, akaambiwa iqra, soma. Cha kwanza alichofundishwa ni kusoma. Akasema ma ana biqari, mimi sio msomaji. Lakini akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako, alladhi, Mola ambaye allama bilqalami, amekufundisha wewe kwa kalamu. Kwa maana hiyo, na pia akamwambia talabul ilmu, kutafuta elimu, faridhatun, ni lazima ala kulli muslimin wa muslimati, juu ya kila Muislamu mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo kutafuta elimu ni jambo la lazima kama ilivyokuwa swala na faradhi zingine. Naam.
Nakushukuru sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Sabikha TV, hadi hapa hatuna la ziada. Bila shaka umefahamu mengi sana kupitia katika viwanja hivi vya Darul Mustafa, ambako leo kulikuwa na shughuli kubwa sana kina mama ambayo ilikuwa ikifanya watu kufurahi kwa kina zaidi, zikipigwa dufu za kila aina, wakiimba, wakisoma Qur'ani kwa njia tofauti tofauti. Wengine ni wabovu sana katika tajwidi, lakini wamesoma tajwidi na wamekosha nyoyo za watu wengine. Lakini pia watu mbalimbali wamejaribu kuelezea kwa kina zaidi kuhusiana na uhalali wa shughuli kama hii, wameelezea aya na hadithi, jambo ambalo ni nzuri zaidi. Na mimi ni Abu Ramadhani, hadi hapa sina la ziada, nakutakia siku njema, endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.